Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kuifata kituo chako pendwa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa nchini Burundi. Mimi ni mfano mtangazaji, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata kile nafsi inachokihitaji. Leo hii ninaye mmoja wa waigizaji wa kutegemewa nchini Burundi, Tambwe Remi. Nadhani unamfahamu katika maigizo yake tofauti tofauti kama yale ya Nabii Mrundi na zile nyingine nyingine nyingi ambazo tayari umeshaziona na sehemu tofauti tofauti huko. Bwana Tambwe, mambo vipi?
Poa sana mama.
Usalama upo ndugu yangu?
Kabisa.
Uko poa?
Niko fresh sana.
Alafu nimemwona umekuja na dada moja mrembo, yani mkali sana yani, sijui nani yule.
Wewe ni mwigizaji wangu. Kuna sehemu tulikuwa tunatoka kwa sababu ya maandalizi ya movie mpya ambayo tulikuwa tunaiandaa. Kwa hiyo ndio tukaamua tutuje pamoja huko.
Anaweza katusalimia hata kidogo yani.
Haina shida, wako pale kwa sababu ni wote wawili.
Njoo mara moja, naomba utupe hata hai kidogo yani. Njoo utupe hai. So unajua mambo mazuri hayataki haraka. Mambo vipi?
Safi, niko poa.
Uko poa? Jina unaitwa nani?
Naitwa Nemsi.
Nemsi.
Yeah.
Mbona kama jina la kiume vile?
Amna, la kiume ni MC.
Okay, nimekuelewa.
Ndio.
Uko na Tambwe. Ameniambia kwamba wewe ni mwigizaji mwenzio na uko kwenye kundi lake. Hizi habari ni za kweli?
Ni za kweli, mimi ni mwigizaji mwenzie katika kundi lake, ni chifu wangu.
Hamna chochote kile cha siri siri, yale mambo yetu yale.
Amna, amna kabisa, ndio.
Una uhakika?
Ninao hakika.
Maana wasanii sisi tunawafahamu hawa, yani inakujaga siri hivi, ni msanii wangu afu baadaye mambo yanaripuka.
Kiukweli kila kitu huwaga ni mapenzi ya Mungu, lakini siwezi kaficha, hamna chochote.
Ila ikitokea mambo mnaweza mkaweka hadharani.
Si unasikia kama ni mapenzi ya Mungu tena.
Sasa sisi tunashukuru kwa hilo.
Haya.
Mbona hujamuita mwingine? Sikuna mwingine pale.
Yupo mshikaji simuona mshikaji yeye yuko mgumu, yupo kwenye sio kama sio kwa sababu ni mwanaume.
Kwa sababu ni mwanaume, mimi nimeelewa.
Mimi nimeona tu mshikaji yuko busy na simu. Nimeona anaongea labda na mshikaji wake pale.
Fresh sana.
Naam Tambwe.
Naam.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambaye kiukweli unaitambulisha Burundi. Inaweza labda ni kimataifa, tuseme kikanda hapa hapa nchini Burundi. Na tumeona kuna tuzo tofauti tofauti na certificate ambazo umezipata. Hebu tufafanulie ilikuwa kuaje mpaka unapata hivi certificate ambavyo tunaviona, au tuseme labda tuzo.
Kwanza moja ya yote ni kusema kwamba ni kwa sababu najituma kikazi, na unajua kwamba hii kazi yetu ni kazi ambayo kwa sasa tunaifanya kwa kujitegemea sisi wenyewe. Ndio kwa sababu kutokana na hiyo certificate ya kwanza nimepata mwaka 2017, nilipewa na Soft Media Company, na ya pili nimepewa na Okebura Twins, ambayo inasimamiwa na Amina. Kwa hiyo yote ukisoma pale ni kwamba kuna best actor na kuna best actor movie na comedy pia. Hiyo nimechukua mwaka 2017.
Vipi kuhusiana na kamtonyo? Maana certificate tunasikia kama kuna kamtonyo ndani yake kanaingia. Vipi kwa upande huo? Kuna mtonyo ambao ulitoka pale?
Kusema kweli hamna. Kwa sababu unajua mambo ya Burundi, yani ndio hivyo, kwa sababu Burundi sanaa haijachukua nafasi kubwa sana, labda kwa upande wa movie hatujachukua nafasi kubwa sana ya kusema kwamba mtu anaweza akapata tunzo na akapewa hela, lakini nina imani huu mwaka mambo yatakuja kubadilika. Lakini ya kutokana na hizo certificate ambazo zipo hakuna, lakini hakuna, niseme tu hakuna, na nitoe kama vile shauri kwamba wakiwa wanafanya mambo kama hayo lazima wanaweka kitu fulani kabisa, ya inakuwa ni kitu kizuri sana.
Kabadilika. Wanatuongezea ongezeka kitu kutupa moyo. Na tuzungumzie mimi nafahamu kuna kazi mbili ambazo umezifanya wewe Tambwe, na tuseme labda ulikuwa umetambulika tayari, lakini kuna hizi kazi mbili ambazo umezifanya inaonekana kama zimekuja tofauti sana nchini Burundi. Kuna ile moja mimi nimeisahau, ulikuwa kama mchafu mchafu vile Masaki, alafu kuna nyingine Nabii Mrundi.
Inaitwa Masaki.
Hebu niambie kwanza hizi movie mbili ilikuwaje mpaka ukazitengeneza?
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho yani changamoto ambayo nilikutana nazo wakati nafanya hizo kazi. Kwanza moja ya Masaki. Wakati nifanya movie ya Masaki, ni movie ambayo kwanza ilipendwa kwanza kupitia cover tu. Cover, yani kwa sijatoa trailer, cover tu watu wamependa na wakakubali sana, nipata support. Baada ya kuachia movie watu wakaipenda sana. Kwa hiyo nikasema kwa Kwa sababu ile movie ya Masaki ilikuwa ni movie ambayo ni full movie, lakini nimefanya short kwa sababu ya uwezo. Nikakaa chini nikasema no, inabidi ni ndoto yangu, inabidi nifanikishe kufanya hii movie. Lakini kuna siri kubwa ambayo ilikuwepo. Kwa sababu mimi kuvaa vile, niseme kwamba kuna watu walimuona Kanumba kwenye Crazy Love amefanya ile movie, kuna watu walimuona Madebe Lidai pale kwenye Nabii Mswahili. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kubwa ambazo kukutana nazo za watu kuniambia Tambwe anapenda kukopi, Tambwe anapenda kukopi. Lakini wale hawakujua siri ambayo ilikuwepo, kwa sababu mimi na Madebe tulikuwa tunawasiliana na tulikuwa tunabadilishana mawazo kutokana na hizi na hizi na hii kazi. Baada ya hapo napenda sana kuongea naye, na kuna hata kazi moja ambayo nilikuwa napangilia kufanya naye, tatizo nakuja kuwa hapa ni uwezo, management inakuwa hatuna. Sasa nikirudi nyuma kama jinsi ulivyoongea, kweli Nabii Mrundi ni kazi ambayo imenitoa, lakini nizungumze imenitoaje? Kuna mmoja ananiambia Tambwe anafanya kiki. Unaona Tambwe anafanya kiki, unaona? Na hadi wengine wakasema kwa sababu ni kazi ambayo ukichunguza vizuri nimefanya hata media tour. Media tour nimeifanya kwa sababu ya Nabii Mrundi tu. Na wakati nimeifanya watu wengi hawakuamini kwa sababu kwamba sasa haje tu Tambwe anafanya media tour ya kitu kama hichi nini, kitu ambacho hakijawahi kuwa. Kwa hiyo mimi nimejitoa tu nikaamua kukifanya hicho kitu hicho. Na wakati nimefanya kuna wengi sana wameniuliza kwamba kwa nini ulikuwa kama Nabii Mswahili? Mimi sijakuwa kama Nabii Mswahili ile. Kwa sababu watu wakiangalia Crazy Love, Nabii Mswahili alikuwa hajaitoa ile. Kanumba aliigiza kama Crazy. Kuna movies zingine za Nigeria mtu anaigiza vile anakuwa anaongea maneno ya kihenga, ni maneno ya kizamani zamani sana. Kwa hiyo niseme kwamba kwenye movie hapa kwa copy na kupaste, lakini kazi zipo ni aje kwamba wakati una copy jaribu kufanya vizuri kuliko ule ambaye kwa hiyo ndio inakuwa ni kitu kizuri tu hicho.
Kwa yule ambaye.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Madebe Lidai ndio alitoa wazo ili uweze kufanya Nabii Mrundi?
No, mimi niliona na ni watu wawili ambao waliniinspire, Kanumba na Madebe, kwa kazi ambayo wameifanya. Kwa hiyo Crazy Love ni movie nimeifuatilia, Nabii Mswahili nimeifuatilia. Kwa hiyo ni watu ambao wameniinspire kwenye kazi yangu. Baada ya hapo nikasema kwa nini nisifanye kitu kama hichi? Lakini nikasema ni vizuri nikaanza contact na Madebe. Nimuulize ni jinsi gani naweza nikaandika script ya maneno kama haya, maneno ya magumu. Sasa sikupata nafasi ya Madebe, nikapata nafasi ya mwigizaji wake, tukaongea naye mara moja akaniunganisha na Madebe, lakini Madebe hizo siku alikuwa busy sana kwa sababu ananiambia kuna kazi moja alikuwa anafanya fanya, akawa busy kujibu message ikakuwa vigumu. Nabii na ile Mr. Masaki nikaifanya kwa nguvu yangu. Sasa nimefanya kwa nguvu yangu, yani nimetumia akili nyingi sana kwa uandishi wa script. Mungu akasaidia, script ikapita. Ndio Nabii Mrundi sasa nikaamua kuifanya sasa. Ndio tulianza kuongea na Madebe, nikamtumia hata trailer, nikamtumia cover. Akanambia big up sana, nini unaweza, jitume sana basi.
Okay. Majuzi kati hapa nimeona umepost picha ya marehemu Mama Kanumba, kumrazi ya Mama Kanumba. Umeposti picha ile na kuna caption ambayo kama swali umeuliza kwa mashabiki. Tuambie, hebu fafanua kidogo tukuelewe.
Kusema kweli, kwanza kiupande wangu mimi na ndoto kubwa ya kuinua sanaa ya Burundi, hasa kwa movie za Kiswahili. Nikizungumza movie za Kiswahili ni kutambulisha nje ya nchi. Sasa kuna ile picha ambayo nimepost Facebook. Niliwahi kupost nyingine tena kwenye mtandao wangu, ilikuwa ni mwaka 2010 kama 18 hivi, 18 19 nikapost. Ni hicho kipindi kuna project ambayo nilikuwa nataka kufanya na Mama Kanumba na Sabrina na Penina. Ule dada alicheza na movie na Kanumba Penina, tukaongea nao fresh tu nataka kufanya movie, nikakosa hela kutuma Tanzania. Kwa hiyo nikawa nimefeli. Sasa ndoto ikabaki pale kwa sababu unajua kwenye hizi kazi ukiwa na ndoto kisha ukataka kulala tena wote ndoto ya pili utafanya ndoto ya kwanza ikose kutimia. Ya mimi nikakaa nimeuliza mashabiki lakini movie tayari nimeshaifanya, unaona?
Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari kipo.
Ya ni kitu ambacho kipo sasa na siku tu za mbele hapa nitaitoa, lakini ndio vile kama nimesema kwamba kabla kutoa ile movie nataka kwanza ni ya.
Ukikishe. Ila ungetuambia bana, mwezi fulani naachia mzigo.
Kweli movie naiachia movie huu mwezi huyu.
Mwezi huu
Huu mwezi naiachia hiyo movie, nitaiachia hiyo movie kwa sababu saizi editing inakaribia kuisha ili nipange tarehe ya kuitoa, lakini huu mwezi kabisa movie napaswa kuiachia. Na ni movie kubwa, ni movie nzuri, labda nizungumze ni movie nzuri ambayo kwanza mimi mwenyewe nimeigiza kitofauti. Yaani ukiangalia utajiuliza Tambwe vipi? Kwa sababu hata waigizaji wote ambao nimeact nao nimejaribu kuambia Kiswahili lazima, kwa sababu tumeshashirikisha Makanumba.
kibadilike.
Ili movie ikifika kule Tanzania wabishe useme kwamba hao sio Warundi. Yaani ndio kitu ambacho nakitafuta mimi.
Okay.
Ya
Sasa hebu niambie namna mlivyoingia location. Maana siku naona labda kama Mama Kanumba alifika hapa nchini au wewe ulienda Tanzania, ilikuwaje?
Okay, la kwanza nizungumze, mimi na ndoto kubwa. Na ndoto yangu kubwa ni kuhakikisha natambulisha nchi yangu kimataifa. Kwanza ndo ndoto ambayo nilionayo. Na ndio maana mimi kwenye kazi zangu huwa sidili sana na wasanii wa hapa nyumbani. Nakuwa nafikiria tu nje, nafikiria nje. Sasa Mama Kanumba kabisa ilikuwa mpango ulikuwepo kwamba mimi nitoke hapa kwanza, mimi nione Dar es Salaam. Na nikifika Dar es Salaam sio kazi moja ambayo naenda kuifanya, kwa sababu saa hizi tu ni siri ambayo naiongea. Saa hizi kuna mpango wa kurudisha Kanumba the Great irudie kabisa kwenye msimamo, yani irudie. Sasa ilikuwa ni mimi nitoke hapa niende Tanzania, nikaonana na Mama Kanumba, nishuti sini zangu, nifanye na Madebe naye nishuti, kwa sababu kuna movie ambayo nyingine naipanga na Madebe. Ili sasa hiyo movie Nabii Mswahili na Nabii Mrundi, kwa hiyo kuna kitu ya kuna movie tunataka tufanye, tulikuwa tumeshaongea kabisa.
Sana. Taweza
Hapa ni uwezo. Kuweza tutaweza.
Jamaa mtihani mkubwa sana.
Na mimi ni mtihani mzee. Na mimi ni mtihani kwa sababu basi akishakuwa nabii wa kule nani wa kule Tanzania na mimi nabii wa Burundi, kwa tukishakutana kila mtu anataka aoneshe uwezo wake.
Okay.
Akisha mashabiki wataamua.
Okay.
Unaona? Sasa mpango ulikuwa ni huyo. Nifike Dar es Salaam tufanye shooting na Mama Kanumba, lakini uwezo management hakuna ya kutosha kwamba mtu unaweza nikakaa naye nikamsikilisha wazo langu na akasema Tambwe, mimi na invest hela yangu kwa brand yako Tambwe, tuweze kufanya kazi. Hawapo. Unaona? Kwa hiyo nikawasiliana na Mama Kanumba. Baada ya kuwasiliana na Mama Kanumba nilitumika na kampuni ya JC Production kwa sababu ya production waweze kunisaidia. Tukatumika nao. Kwa hiyo Mama Kanumba kule tukaagiza vya kuagiza ili kwamba kazi iende vizuri. Baada hapo wakashuti, baada ya kushuti sisi tukashuti huku tukaleta, lakini ilikuwa ni siri. Nisema nitakuja kuanza kuifunua wakati naanza kufanya ma interview. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, unadhani umepata kile ambacho nafsi inahitaji. Hii movie sio ya kukosa, hata mimi mwenyewe naisubiria kwa hamu niweze kuiona kitu gani kimefanyika humu ndani. Mama Kanumba hatari sana. Na nani Tambwe. Ni kweli unaitangaza tasnia hii hapa. Je, hivi ushawahi kufikiria kuhusiana na wasanii wengine ambao wanakuja kutaka kufikia wewe kama wewe? Ushawafikiria wasanii hao wadogo?
Kiupande wangu kwanza mimi nizungumze jambo. Burundi sisi tuna tatizo. Tatizo letu ni hivi. Yaani mimi ni mwigizaji kama Tambwe. Kuna mwingine ni mwigizaji. Sasa kuliko sisi tupambane ili kwamba tuweze kuinua filamu ya Burundi, tunapambana kwa kuangushana, unaona? Yaani akiona cover yangu mbele ya watu anaiponda, kazi yangu anaiponda. Kwa hiyo sasa inanijia vigumu mimi kufikiria mtu ambaye anataka kuwa kama mimi, kwa sababu nimeshaona kwamba hakuna. Yaani hapa Burundi kwanza tunakosa star wa movie ambaye sote tunamkubali, tunamkosa sababu kuna watu wananikubali mimi Tambwe, kuna watu wanamkubali yule, kuna watu wanamkubali nani Chu Burundi, kuna watu wanamkubali Sururu, kuna watu wanamkubali mfano Kefa. Sasa kwa sisi tunavyo wale watu wanavyotukubalia, lakini sisi hatukubaliani sisi kwa sisi. Yaani watu wanatukubalia lakini sisi hatukubaliani, ndio tatizo ambalo lipo hapo. Sasa tunakosa star ni nani? Yeah.
Vipi sasa uhusiano wenu nyinyi waigizaji wa Kiswahili na waigizaji ambao wanaigiza katika lugha ya taifa, hivi mna uhusiano wowote ambao unaendelea?
Kusema ukweli hakuna. Na hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinasababisha sisi tunarudi nyuma, kwa sababu unasikia wanakuambia waja na Waswahili. Sasa wakishakwambia hivyo yaani unasikia unaona kwamba sasa kwenye mikutano yao si hatuendi na kwenye mikutano yetu sina wao hawaji, lakini sote tunapambania kuinua Burundi. Kwa hiyo hapa ndo tumeshaga sasa, hapa tunaangalizana sasa, nani atakaleta tunzo nje, nani atafanya kazi nzuri, basi wa kwanza ambaye ataheshimisha nchi, basi huyo ndio star wetu. Yaani ni hivyo tu.
Ila hawezi kuwa hata na mpango siku moja ufikirie mkutane basi, japo mzungumze mawili matatu ili kuangalia namna gani mnaweza mkacheza hata movie ambayo inaweza kuwa animation asili ya Burundi na asili vile vile ya Kiswahili, mkatengeneza kitu kama hicho.
Kusema kweli tunafanya mikutano tunakutana, lakini tunajua tena Burundi kwetu waigizaji sijui akili zetu zipo vipi. Tunakutana, baada ya kukutana tunaongea, na baada ya kuongea tukienda mambo yote yanaisha. Kwa hiyo kukutana tunakutana, lakini baada ya mikutano kila mtu anaendelea na issue zake. Yeah.
Vipi shirikisho la waigizaji hivi lipo kweli hapa nchini Burundi?
Zipo, lakini yani tunaishia kuzisikia kwenye group za WhatsApp. Tunaishia kuzisikia kwenye group za WhatsApp, lakini hapa nyuma Basabu ndio naona tumefanya kazi mbili. Tumefanya moja, filamu moja inaitwa Haki, ilikuwa movie ya Kiswahili, nyingine tukafanya inaitwa Kafara, tukifanyia Rumonge. Kwa hiyo ndio shirikisho ambalo lipo tu ambalo limeshafanya kazi na kazi zao zikaonekana, lakini kwa sasa bado tu mwelekeo hamna tena.
Hivi Basabu walikuwa wanatambulika kisheria kweli na serikali ilikuwa inatambua mchango wake?
Basabu ilikuwa na vitambulisho lakini ilikuwa bado haijaeneza zile sheria ambazo zinahitajika. Na hiyo sasa haipo hapa Burundi. Na ikiwa labda ndio labda muonekano wa maendeleo ya movie itaonekana, lakini kwa sasa
Maana mimi niwahi kusikia kuna shirika moja ambalo Ngabo Leonce analiongoza yeye na linafanya mambo makubwa na ndio linaloandaa Festicab. Huu vipi kuhusiana na nyie, hamjafikiria kuingia kule au mnaona kama mtadharaulika au tuseme ndio uwezo wa kuingia kule hamna?
kwanza mimi nizungumze ukweli. Kwa sababu sisi wasanii tukibaki tunafanya interview tuongee ukweli, tutakuwa tuko tunaua tasnia. Kwanza mimi nizungumze kutokana na swala la Festicab. Festicab mimi siwaelewi. Yaani kwanza mimi kwa upande wangu mimi siwaelewi. Unaweza kusema kwamba kama nafanya movie gani, lakini mimi siwaelewi. Kwa sababu ingelikuwa wao hilo shirikisho la Festicab wanasema kwamba sisi tunakuja kuendeleza movie za Burundi. Unaona? Wao wangejituma kutusaidia sisi, lakini nakumbuka kipindi tunapeleka movie wanatuambia kwamba movie yenu mcheza kwa Kiswahili. Unaona? Sasa unakuja kujikutana Mtanzania, hakuna kitu kimeniumiza kuona Mtanzania Timothée Conrad alichukua tunzo ya movie za Kiswahili. Unaona? Ya movie yake ilikuwa inaitwa sijui Bahati. Unaona? Alichukua tunzo nyumbani kwetu, akesha nyumbani kwetu sisi tuna movie, lakini mimi niliwahi kuparticipate kwenye festival ya Tanzania inaitwa CZIF, sinema zetu mwaka 2017.
Naiona.
Movie yangu ilifika pale. Yaani sikunusa hata certificate sikupata. Tunzo zote best actor, best actress, best movie zilishia ni pale pale Tanzania. Kwa hiyo wale wa Tanzania wana njia na umuhimu wa kusapoti kazi zao. Lakini hapa Festicab hakuna tunzo. Yaani tunzo ambayo utaona imebaki hapa ni short movie, tena movie ya Kirundi. Tu movie ya Kirundi, movie ya Kiswahili haiwezi kachukua nafasi. Sasa mimi sioni kitu ambacho mfano Festicab wanatusaidia. Kumbe kama Festicab wanataka watusaidie wawe kama sinema zetu, inatubidi wao wanafanya tamasha hizo na wanaita waigizaji wote, wanatia movie zao, na baada ya hapo wanatoa matunzo, na tunzo kwanza wanapatia vijana wao ili wapate ile nguvu ya kuanza movie zao, kuanza kushiriki kwenye matamasha zingine. Naona ya.
Vipi ushafikiria kuhusiana na tamasha ambazo zina ukiachilia Tanzania ambapo tayari umeshashiriki, hakuna matamasha mengine ambayo unafikiria wewe unaweza ukapeleka movie zako na ukashiriki kule?
Mbo saizi nimeshatuma movie, ninachokisubiria tu tarehe 15 kama movie itakuwa imepita, wanitumie tu watume zile link zao za kusema kwamba tuanze kupigiwa kura. Ya hicho tu ndo ninachokisubiria, na hiyo shirikisho na festival iko Rwanda. Unaona tumeshatuma pale movie, walituma message kwamba movie yangu imepokelewa vizuri, wameiona, nisubiri sasa tarehe 15. Yani ndio tunaangalia tarehe 15 Mungu akisaidia. Lakini mwaka huu lazima tena Tanzania niingie kwanza.
Ingie kwanza tena uangalie kama mzigo unaweza ukaleta.
Tanzania kabisa. Antapita mzee, sema tu hizo kura zao na tunzo wanatunyima sisi, wanawapa wa kwao. Kwa hiyo ndio shida tu.
Ila nasikia mwamko wa sisi kupiga kura ndio tatizo.
Ndio hivyo, labda tu kwamba watusaidie, mtusaidie watangazaji pale tunapoingia kwenye mafestival kama hizo, mnatangaza hizo nani hizo link ili kwamba waweze kutupigia nani hizo kura, kwa sababu Rwanda, mimi na imani Rwanda ikiwa Burundi, ikiwa movie yangu itapita Burundi wakajitoa, nina imani kwamba mimi nitafika Rwanda na nitakuja na tunzo.
Oya, mimi nikupe kwanza kila laheri na Mwenyezi Mungu aweze kukujalia huko ambapo umeshiriki ili uweze kupata tuzo. Naam, tumalizie katika una grupu sasa hivi Tambwe the Great. Niambie ile grupu lako mustakabali wake sasa hivi uko vipi?
Okay, mimi kwanza nimeanza movie mwaka 2005. Na 2005 kuanza movie nilikuwa tu kiongozi wa group langu. Ilipofika mwaka 2013 nikasema no, mimi nataka nianzishe kampuni langu binafsi. Ndio Tambwe The Great Films. Kwa hiyo nikaianzisha, nikaomba makaratasi ya serikali nikapewa. Baada ya kupewa vibali nikasema no, inabidi nitambulishe ili kampuni yangu ikubalike, lazima nifanye movie nzito. Nikafanya movie na Mkombozi, ilikuwa inaitwa Revenge. Baada ya hapo nikafanya movie ya Kifalme inaitwa Ardhi ya Choko hadi sasa. Kwa hiyo nizungumze tu, mimi niko poa, lakini kitu ambacho ninachokikosa kwenye kampuni yangu ni management. Yeah, management ndo nakosa, lakini kibrand niko poa, yani niko poa kwa sababu nikisha kuwa na zaidi ya watu 20, zaidi ya watu 50 wanataka waone kazi zangu siku kwa siku. Kwa hiyo inaonekana kwamba nimetumika sana. Unaona, unasikia mtu ananipigia simu ananiambia Tambwe, niliona ndugu yangu yuko Dubai amekuweka kwenye status, akisha nimemuuliza kana kujua akasema hakujui. Inasema ndio jina hilo sasa. Kwa hiyo kazi yangu imeanza kubalika hivyo. Yeah.
Naam, Tambwe sasa hivi tunamuona kwenye runinga akitangaza. Inakuwaje mzee baba?
Moja hiyo, kwanza nizungumze kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye nimesumbuka sana kwenye kazi yangu ya sanaa.
Sana, kwa sababu mimi nakumbuka wakati mwaka 2010, 2006 nilikwenda kwenye ma station radio kuomba na mavipindi mzee, yani kwa shida, nilikuwa mdogo, hakisha nilikuwa nadharauliwa sana. Tofauti na hivi hapa kwa ma TV online hazikuwepo kipindi hicho. Nakumbuka kulikuwa TV moja ambayo ni RTNB. Sasa hicho kipindi nilikwenda hadi kwa RTNB na ndoto yangu ilikuwa nifike kwa RTNB, lakini sikupata nafasi. Kwa hiyo nilikuwa kwenye maisha ya sanaa, kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa navipitia, ilikuwa ni shida. Radio yangu ya kwanza kupita ni wakati ni Radio Salama inafunguliwa, ndo nafanya kipindi pale. Na TV movie yangu ya kwanza kuonyesha ilikuwa ni kwa TV Salama. TV Salama inafunguliwa, wanaanza kuonyesha movie za Tanzania, nikapeleka movie yangu ikapita, wakawa wanaonyesha kila siku saa moja, kila siku saa moja. Unaona, nakumbuka ilikuwa kama ni mwaka 2000 kama na 9 kama na 10 hivi, sikumbuki. 2010 nikizani. Kwa hiyo yani ndio ilikuwa hivyo. Sasa hadi hapa nilikuja kujikutana na tatizo moja. Watangazaji wengi walikuwa wa support movie, lakini music walikuwa ni support asilimia kabisa. Walikuwa yani nguvu yote ilikuwa kwenye music. Sasa mimi kama mimi sasa ndio nikasema hapana. Kwa sababu mimi nilikuwa natumika na Indundi. Nitumika na Indundi kwa sababu Indundi ilikuwa inanisimamia kwenye kazi zangu za movie. Nikamwambia mzee bana, kwenye TV inatakiwa tuanzishe kipindi cha movie. Na hicho kipindi cha movie napenda nisimamie mwenyewe, lakini ilitokana kwa sababu nilimuona Gabo Zigamba akitangaza naye movie kwenye TV moja hivi Tanzania. Nikasema kumbe mwigizaji naona unaweza kuwa mtangazaji. Sasa poa. Ndio nikaanzisha Indundi hivyo. Kwa hiyo Indundi kama mimi nimeanzisha pale, sikuanzisha kama mimi mtangazaji. Mimi sio mtangazaji, lakini nimeanzisha kwa sababu ya kusaidia waigizaji wenzangu ambao wanatafuta promo za kazi zao wanazikosa. Kwa hiyo mimi nikaamua kuwa mtangazaji. Yeah.
Kwanza shukrani sana, shukrani kwa hilo na nikupongeze vile vile. Naam, kwa kumalizia nataka kama kuna chochote kile ambacho unaona unahisi kwamba kinahitajika mashabiki wakifahamu, muda wako.
La kwanza ni kwamba huu mwaka 2020 nina plani nyingi sana. Na Mungu akinisaidia nitatoka hata nje ya nchi, nitakwenda kufanya kazi huko. Lakini kimoja tu nizungumze kwamba surprise kubwa ambayo nimeifanya ni hiyo. Nimefanya movie na Mama Kanumba na sikutangaza. Unaona sijatangaza, cover naachia kesho. Kwa hiyo niliandika kwenye Facebook nikatia picha ya Mama Kanumba. Kuna watu wanifuata inbox. Tambwe ukifanya movie na Mama Kanumba kweli fresh fresh fresh. Kuna wengine wananifuata na kweli utaweza, lakini hawakujua kama mimi tayari nimeshafanya movie, mimi nimeshakamilisha movie, movie ninayo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hiyo ndo surprise yangu ya mwezi wa kwanza, kwa sababu mwezi wa pili kuna kazi nyingine ambayo naiandaa soon tu nitaianzia kazi. Kwa hiyo wakae kwenye mkao wa kula, na movie hiyo itapostiwa kwenye channel ya JC Production, tutaiachia hapo. Kwa hiyo wajitahidi sana kuisubiria. Ni movie nzuri ambayo nimeifanya na kiupande wangu na utofauti mkubwa, kwa sababu kwenye mli nilikuwa napiga gita kisha sijui kupiga gita, lakini napiga gita, naimba sijui kuimba lakini naimba. Kwa hiyo tulikuja na utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo wasubirie hiyo movie soon tu tunaiachia.
Okay. Naam, wapenzi watazamaji, nadhani umepata mengi sana, umesikia mengi sana, umeona mengi sana. Mimi sina la ziada zaidi ya kukuambia tu kwamba usikose kusambaza video zetu. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada. Tukutane katika kipindi kinachofuata.
Platform Show. Platform Show.